Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mambo ni mengi na muda ni mchache. Jambo zito ambalo bado linazidi kuumiza vichwa baada ya mwanamuziki Harmonize kuachia ngoma yake ya Dear X, ngoma ambayo humo ndani Harmonize amezungumza mambo mengi kuhusu mwanamama K ambaye alishakuwepo kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize. Karibu sana MENEJA Dingano, uzungumze kuhusu harakati hizi za Harmonize baada ya kuachia ngoma ya Dear X. Karibu.
Unajua wewe Makonde umeshamwona amekaa kwenye media akasema nimempa hiki, nimempa hiki, nimempa hiki. Nyinyi waandishi ndio mnapampisha. Ah, ameacha range. Ah, kachunwa range. Ah, kachunwa hela. Ah, kachunwa duka. Nyinyi waandishi. Kwa hiyo umeshamwona Harmonize anaongea kwa kitu. Lakini kwa nini wao toka waachane na Harmonize, wao kila siku hawaishi kwenye media kumzungumzia Harmonize? Yaani mwandishi anakuja anamuuliza Kajala, Kajala anasema mwanangu mpaka sasa hivi anaumia kitendo cha kuonekana Harmonize amlala na mimi na mwanangu. Hivi inakuja akilini? Kwa sababu mambo yameshaisha. Yashapita, kila mmoja atakuwa endelee na maisha. Wewe endelee, wewe focus na wanaume wengine, Harmonize focus na muziki na wanawake wengine. Haya mambo ya kujengeana maneno, kujengeana story kwenye uandishi, sijui kwenye story zenu, sijui nini kumzungumzia mtu, hai make sense.
Lakini watu wanajiuliza kwa nini kulikuwa kuna haja gani Harmonize kumuimba Kajala humu ndani wakati walishaachana?
Kwa hiyo waandishi mnajifunga data. Nyinyi kila siku mnamfuata Kajala, mnaenda kumhoji nini?
Kuna haja gani Harmonize?
Subiri basi. Nyinyi waandishi ndio kila siku mnamfuata Paula na Kajala kwenda kumuuliza masuala ya Harmonize, kwa sababu nyinyi hamwezi kwenda kwa Kajala bila kumgusia Harmonize. Hamwezi kwenda kwa Paula bila kumgusia Harmonize. Sawa? Ulishamwona Harmonize anaongea chochote? Kachoka. Unajua mwisho wa siku mtu anaweza kusema vibaya, mwisho wa siku karibu kali yako. Wewe ni msanii. Unasoma? Na ndio maana kawachana. Na hamna kitu kibaya alichozungumza, ni vyote alivyozungumza ni kweli, ni sahihi, kwani uongo? Hawamzungumzii. Sawa? Kwenye kile kipindi chao, babu tulia. Kwenye kile kipindi chao kila siku tunamzungumzia yeye. Tunamzungumzia Rayvanny. Paulo anamwambia, wewe mbona unaenda kwa Harmonize? Sijui nini, sijui nini. Why Harmonize? Nyinyi waandishi mkimfuata Kajala anasemaje? Tena mnyamuuliza maswali ya uchonganishi. Na dada wa watu ana kifua anaongea kwa sababu bado ana stress, anamwagika tu. Kwa nini anaongea mazuri? Ile range ndio anatembea nayo mjini, anavimba nayo mjini hapa. Mbona azungumzie range kanyachia? Mbona azungumzie duka kaacha? Mbona azungumzie pesa? Kwa nini anazungumzia mabaya tu?
Ngoja kwanza. Harmonize anasema kwamba nimepata tetesi kwamba unanizungumzia nionekane mimi sio mtu mwema.
Kwani yeye si msanii mkubwa, si anaona kila kitu kinachofanyika kwenye media?
Ni kweli kwamba Kajala anamzungumzia Harmonize?
Hilo swali kamuulize Pimbi, kwa sababu unajua kwamba Kajala ndo anakesha kila siku kumzungumzia Harmonize. Alafu maswali yako unichosha, sitaki. Uliza maswali ambayo ataenda viral. Usinichoshe na maswali yako ya ajabu. Nimekuuliza swali, toka Harmonize achana na Kajala, ulishamuona Harmonize anaongea chochote kuhusu Kajala? Jibu hapana. Sasa unaanza kuniambia sijui hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi siwezi kujibu huo upuzi. Sawa? Nimeshakwambia Harmonize ukiona ameongea kachoka. Kwa sababu sio mtu wa kuongea Harmonize. Ndio maana nimekuambia kabla story inaanza. Harmonize ni mtu ambaye anaheshimu watoto wa kike. Anaheshimu ex wake wote. Sawa? Kuanzia Sala hajamzungumzia vyovyote vibaya. Brianna kaja hapa hajazungumzia vyovyote vibaya. Nimekuambia mfano mzuri kibongo bongo yule pale Wolper. Sawa bana? Mpaka sasa hajamzungumzia chochote kibaya. Mama yake Zuu yule pale yule mpaka sasa hajazungumzia chochote kibaya. Amekuambia amepata tetesi, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kama anahoji kitu fulani. Kwa hiyo kama huo mpango upo, aachane nao, afocus kwenye maisha yake, na yeye afocus kwenye maisha yake. Umeelewa sijui? Kile kipindi kinachorushwa kule, kwa nini kila siku anazungumziwa Harmonize? Ina maana hamna wasanii wengine wa kuzungumziwa. Marioo wako naye yule pale, mbona hawamtumii? Wanamtumia Rayvanny na Harmonize. Alafu wanazungumza maneno tofauti mle ndani kwenye kile kipindi. Wewe ungefurahia kila siku PTV unazungumzia vibaya na waandishi wenzako? Lazima mind. Kwa hiyo kama una ujumbe wa kuupeleka sehemu, unapeleka ujumbe, unaenda studio, unatoa ngoma, unatoa.
Kwa hiyo Harmonize kapeleka ujumbe hapa.
Kwani Harmonize alivyomtaka kumnunulia Kajala, Salimba nyimbo kumnunulia Kajala, anamwomba samani. Sasa alikuwa anaongea wazi kwamba namhitaji mpenzi wangu, namtaka turudiane, anisamehe. Sasa alikuwa anaongea kila kitu. Mkama mnamuona fala. Au sio nyinyi waandishi nyinyi? Kamwacha sasa hivi, sio bana? Nyinyi ndio mnamfuata Kajala. Kajala anaongea vitu vingi kwenye media. Mbona azungumzie duka ile? Duka limefilisika ile sasa hivi, limefungwa bana.
Kuna duka pale?
Makonde sasa ameacha duka. Krishna sasa hivi. Duka likiuzwa wanakuja kwa Makonde wanataka pesa tena. Sasa nimewekeza pesa, wanataka pesa tena. Mbona mzungumzi?
Leo Harmonize kaimba, Harmonize kwa nini ameimba? Harmonize kwa nini ameimba? Acheni maswali yenu ajabu ajabu. Sawa, ulizeni maswali ambayo yataenda vile na mafans watawasikiza kwa makini. Sasa nyinyi mnamfuata Kajala, Harmonize alikufanya nini? Harmonize mimi alinifanya vibaya, alinifanya vibaya. Wewe ushamwona Harmonize ameongea kitu chochote kwa nani, kwa Kajala? Unajua tatizo ni nini penzi lao kuvunjika? Mwanaume ndo atakuwa kwanza kuongea, lakini wewe umeshamwona ameongea na mpaka kuna hii ngoma hii. Hajataja mpaka sasa hivi tatizo ni nini? Maana yake bado anaendelea kumheshimu. Amemkumbusha tu focus na maisha yako. Fanya mambo yako. Sawa? Achana mambo yangu. Mbona mimi nimekuachia kila kitu? Umenyelewa? Kwa hiyo maana yake amemwachia range, kamwachia account, kamwachia duka, kamwachia kila kitu. Amemwacha yeye mweupe. Yule mama akajua atapotea. Ndio kwanza goma linapepea. Maviete yale pale ndani, macho ya panzi. Sawa? Maudi yako ndani pale. Unasoma sijui. Nini tunataka sisi? Kwa hiyo mwisho wa siku peleka ujumbe wewe mwandishi, sawa bana, na waandishi wenzenu, acheni kwenda kumhoji Kajala kuhusu Harmonize. Na hata wale ambao madirector ambao wanachukua kile kipindi cha Kajala, si ndio bana, watumie idea. Kuna vitu vya kuzungumza kwenye kile kipindi, sio kumzungumzia Makonde. Tofauti na hapo, si bakola ziishi. Na uzuri Makonde anajua kuimba, tunaingia tu kwa Bimboy huko, tunatoa bakola.
Harmonize anasema kwamba yeye ndiyo aliubeba msalaba, akawa yeye ndio baba, yeye ndio mama. Mbona hayo husemi, unasema mambo mengine? Hii imekaaje?
Wewe una familia kwako? Sasa wewe ndo baba, wewe ndo mama. Maana ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo maana yake hata yeye ndo alikuwa kichwa cha familia, alikuwa analea mama na mtoto. Maana yake analea kuku au sio bana, na jogoo. Sawa bana. Kwa hiyo ndo baba, wewe ndo mama.
Kulikuwa kuna haja gani Harmonize kuzungumza haya yote?
Yaani bado swali lako kama la mwanzo.
Okay, sawa, alibeba mama na mtoto, yaani jamaa alikuwa ni baba na mama, au sio?
Alikuwa yeye ndo kichwa cha familia.
Konde Boy kavimba pale, yeye ndo kichwa.
Alikuwa na mama. Alipokuwa na mama mtoto salinuna. Akawa hataki. Lakini baada ya yule mama kupa range zile mbili, mtoto salirudi pale mjengoni. Alipoona range tu akaona kumbe madini yapo. Kaja mjengoni, si ndio? Si naye akapa range moja akanatembelea. Ama akaona haitoshi, kama nimempenda mama yake, au sio bana? Huyu ni mtoto wake. Si ndio bana? Aache kuwa na mambo mengi mjini.
Kwa nini alibeba majukumu kama haya?
Wewe mwandishi maswali yako mimi sielewi. Wewe mbona unabeba majukumu ya familia? Kwa nini umeoa? Kwa nini una watoto? Kwa nini una mke? Mbona uko single? Na kila siku wenyewe wanasema ukipenda boga penda na ua lake.
Huyu jamaa alipenda na ua kabisa.
Sawa? Umeelewa sijui? Alimpenda mama yake. Mama na mtoto huyu mmoja. Na Kajala mtoto wake ni kama mboni. Unasoma sijui? Anampenda sana. Wewe unafikiri Kajala, unafikiri Harmonize angemweka wapi? Angemweka pembeni? Ndio maana akatafuta ushauri Kajala, akashauriwa, akarudi mjengoni. Mama yake alirudi mjengoni. Naye akawa moja ya familia. Anakula, analala, anavaa kila kitu. Shopping zao zilikuwa Dubai, au sio bana, Zanzibar, Oman. Sio bana, kila baada ya weekend jamaa anatoa bakola anaenda kula bata.
Sehemu za kistaa hizo.
Mmenisoma sijui? Kila aina nguo zinazotoka duniani wananunuliwa. Kila aina simu inayotoka Harmonize anawapa. Walikuwa wanataka nini? Ndio maana nimekuambia alikuwa amebeba msalaba yote yeye na mwanawe. Lakini mwisho wa siku, si ndio bana, wakaja kumuona yeye kama mjinga. Si ndio bana? Na ujinga wake ule ule akaona sitaki mambo hayo mengi. Si ndio bana, nisije tukaachane kuonekana sijui ndio yale yale amempa simu alivyoachana kampokonya. Harmonize mambo ana. Alivyoona ameachana naye, kampasia range zake, kamwachia na duka lile pale, kamwachia na ile account. Nini anataka? Mwanaume gani sasa kafanya hivyo vitu?
Harmonize sawa. Harmonize anasema kwamba yeye anasema kwamba hana hasira, hana kinyongo, ila hapendi kuongea uongo.
Of course ndio maana mwachana wa kweli. Na Harmonize hana hasira na Kajala. Hana hata pressure naye. Sasa wewe una kila kitu na pressure na mwanamke, wanawake wote duniani, kaka Marekani huko unajua Marekani katembea na nani? Umwaze ngundusi mmoja hapa Tanzania. Mtu yuko Marekani, mtu yuko Australia. Babu vipi? Ukiona mwanaume anatelatela, ujue hana vyake. Ameachwa na mwanamke mwenye uwezo. Umesoma sijui. Lakini kama unajiweza, mavumba yapo, biashara zinaendelea, maisha yanaendelea, nyota bado iko pale pale. Mwanamke atabaki kuwa kama ndala tu.
Sawa, baada ya Harmonize kuachia hii ngoma ya DX, nimepitia comment au maoni ya mashabiki ambao wamedondosha comment pale chini ya ile ngoma ya Harmonize ya DX. Mashabiki wengi wanasema kwamba hii ngoma isingeenda viral Bila Harmonize kumuimba aliyekuwa mpenzi wake.
Tulitoa away hapa kwenye albamu, mkaanza hivyo hivyo kadisidisi kadisidisi kadisidisi. Hao ndo mashabiki ugwangwa. Unajua mashabiki ugwangwa? Yaani shabiki kama unaumwa kwa shakoo, hujui chochote kwenye mziki. Kwa hiyo una post post unachokijua wewe. Sawa? Kwa hiyo si hatuko huko. Comment hata wewe comment chochote unachokitaka. Ukitukana sawa, usivyotukana sawa.
Kwamba hii ngoma isingeenda mbali, isingeenda mbali.
Tulishaongea no comment. Kwa sababu hizi ngoma zimuhusu mtu yoyote. Sasa watu shobo comment. Waendelee kucomment. Alishaongea no comment.
Kwamba Harmonize ameachia hii ngoma ili aboost ngoma iende. Kwamba kumtaja Kajala ndani.
Kajala kama na upepo kwa upande wako. Kwetu sisi Kajala tunajua upepo ndo tunampa sisi. Sasa ukiniuliza maswali ya kutaka kikikiki zako na wewe kwenye media, sitaki ya maswali yako ajabu ajabu. Mimi ninachomkubali Harmonize ni kitu kimoja tu. Anaheshimu sana watoto wa kike.
Harmonize na waheshimu.
Toka anza mahusiano, Harmonize ni msanii ambaye anaheshimu sana watoto wa kike na ni msanii ambaye anaheshimu sana maex wake. Hivyo ulishamwona Harmonize hata siku moja akamsema vibaya Wolper?
Na yule mwanamama wa mwanzo
Ulishamwona Harmonize anamwimbia nyimbo Wolper? Ninachokumbuka Harmonize kati kwa Wasafi aliimba ile yata nini ile? Yatakwisha. Ambaye ndo anaagana naye mpenzi wake. Sawa? Na alikuwa akuongea kwa mabaya mle ndani. Sawa? Lakini mwisho wa siku mimi sijamuona Wolper hata siku moja anakaa kwenye media anaanza kumuongelea vibaya Harmonize.
Wolper huyo.
Yes. Nasoma. Lakini kwa nini Kajala wana kipindi chao fulani hivi? Sawa? Kile kipindi chao chote hakiendi bila kumtaja jina la Harmonize. Unasoma? Yaani kile kipindi hakiendi bila Harmonize.
Yule mama na mtoto yule.
Hakiendi bila Harmonize, hakiendi bila Rayvanny. Inawezekana ndio unatumia upepo kwa sababu jamaa si mastaa wakubwa. Lakini je, unamtumia vipi kwenye filamu yako? Kama kuna movie unaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu, hai make sense kuna mapenzi. Kwa sababu tayari nyinyi mmeshaachana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.